Naitwa Faridi Saidi Al-Husaibi, ni mkurugenzi wa shule za Istiqaama Bukoba, pia ni katibu wa taasisi ya Istiqaama mkoa wa Kagera. Sasa ndugu zangu waandishi, nimekuiteni kama mnavyojua, siku ya Ijumaa lilitokea janga la moto shuleni kwetu, likaweza kuteketeza jengo moja la bweni la watoto wa primary. Sasa baada ya kupata taarifa hizo tuliweza kushughulikia, walikuja wakauzima moto ule, haukuleta athari kubwa kama inavyosemekana mjini, kwamba hakuna mzazi ambaye tutamwambia anunue kitu chochote kwa ajili ya mwanaye, tangu godoro lililoteketea, blanketi, shuka, taulo, viatu, sijui yeboyebo na kila anachostahiki kuwa nacho mwanafunzi kwenye bweni. Hii ni dhima yetu sisi kama taasisi ya Istiqaama. Juzi tu hapa tumefungua shule, hatuna hata wiki, mzazi kisha lipa school fees, mzazi kisha nunua hayo yanayohitajika. Leo unamwambia mzazi tunahitaji tena godoro, tunahitaji. Sema hapana. Nilizungumza pale serikali ya wilaya ikiwepo kwamba shule kama shule ndio itabeba hilo jukumu la kununua vitu hivyo. Mbele yenu nyinyi mmeona vitu vimeshushwa hapa, tumenunua, hatujaazima. Taasisi ya Istiqaama ni kubwa. Sasa niwaambie ndugu wazazi ambao mnanisikiliza na ndugu wananchi kwamba shule ya Istiqaama haitamchaji mzazi yeyote, si shuka, si yeboyebo, hata soksi. Mmeona ziko pale. Uniform zimeanza kushonwa tangu Jumamosi. Janga limetokea Ijumaa. Jumamosi tayari tushaleta hapa majora. Mmeona nyinyi mashahidi, mmekuta mafundi wako pale wanashona uniform. Sasa hatuwezi kuwabebesha mzigo wazazi. Nimeyasema haya kwa sababu nishasikia maneno mtaani kwamba tunaambiwa sijui wazazi walipe sijui 100,000 sijui. Mzazi nisikize, ninayezungumza mimi mkurugenzi wa shule za Istiqaama. Itokee mwalimu, itokee sijui nani anakuambia unatakiwa ulipe senti kadhaa. Jamani, mnanifahamu, namba za simu zipo, nipigie. Hatutaki kuwakhalifisha nafsi wazazi. Hakuna mtoto aliyepata madhara. Sasa nimeyasema kama mkurugenzi, naomba yapokelewe hivyo jinsi nilivyoyasema. Nikuombeni kwamba watoto wenu wako kwenye mikono salama na wanapata huduma zote zinazostahiki. Hata kama mtoto kaunguliwa peanut ama sijui ameunguliwa na tomato, tutanunua sisi kama Istiqaama. Kile mlichokilipa nyinyi kama ada tutakirejesha kwenu nyinyi kiweze kuwahudumia.
Kwa majina naitwa Kamishna Msaidizi Mwandamizi Zablon Mhuma, ni kamanda wa Jeshi la Zimamoto na Uokoaji mkoa wa Kagera. Jeshi la Zimamoto na Uokoaji mkoa wa Kagera tarehe 7 mwezi wa 7 mwaka huu 2023 majira ya saa 10:55 kituo cha zimamoto Bukoba tulipata taarifa ya tukio la moto wa shule ya Istiqaama, ambapo Jeshi la Zimamoto na Uokoaji lilifika eneo la tukio na kukuta bweni la wanafunzi wa kuanzia darasa la kwanza hadi la tatu lilikuwa limeshikana moto ya shule ya Istiqaama ambayo ni shule private inamilikiwa na taasisi ya kidini. Tulifika pale tulikuta moto ulikuwa umeshashika eneo kubwa la bweni ambayo ni bweni moja hilo ambalo ni bweni la kama nilivyosema la shule ya msingi kuanzia darasa la kwanza hadi la tatu, lakini kuna partition moja ambayo ni sehemu alikuwa anaishi mkuu wa shule hiyo. Hilo bweni lilikuwa na vyumba 8 na ile nyumba ya mkuu wa shule ilikuwa na vyumba vitatu pamoja na jiko na stores, ambavyo bweni hilo lote na hiyo nyumba liliteketea na moto pamoja na vitu vyote ambavyo vilikuwepo ndani, yani madaftari ya wanafunzi, magodoro, tranka pamoja na kwa mwalimu mkuu na vitu ambavyo vilikuwa ndani na vyenyewe viliteketea kwa moto. Lakini tunakushukuru kwamba hapakuwepo na madhara yote kwa binadamu, Labda kwa mwanafunzi au binadamu yote kudhurika na moto. Lakini tulipofika kwenye eneo la tukio tulifanikiwa kuudhibiti moto na kuuzima ukazimika kabisa, haukuleta madhara kwenye maeneo majengo mengine. Ina maana majengo mengine yako salama. Siku ya tukio hatukuweza kubaini chanzo cha moto, lakini kesho yake tarehe 8 timu ilienda eneo la tukio na kuweza kufanya uchunguzi na kubaini chanzo cha moto ambacho kilikuwa kwenye socket kwenye chumba cha matron. Alikuwa anachaji simu, ile socket ndio ilipata hitilafu, kalipuka na kuunguza vitu vya chini, hatimaye kushika vitu vingine na kusababisha moto kusambaa kwenye bweni lote. Kwa maana chanzo halisi ambacho tulikibaini ni hitilafu ya umeme kwenye socket ya kuchajia simu, ambapo na simu na ile simu yote nayo iliungua na iliteketea na moto, na hiyo sehemu ya socket na yenyewe tulikuta iko on, na ile nani alivyokuwa ameplug kile nani cha kuchajia kilikuwepo, lakini kilikuwa imeungua na moto. Kwa maneo, katika uchunguzi wetu chanzo kamili cha moto ni hitilafu ya umeme kwenye socket ya kuchajia simu.
Ujue nini? Kuna stori mpya mjini. Iko hivi. Juzi Musa kaweka kachota. Joni naye juzi kati kaweka kachota. Halima naye nimeambiwa jana tu kaweka kachota. Hata huyo jirani yako huyo naye kaweka kachota. Kila mtu anaweka na kuchota. Unangoja nini? Ndiyo, habari ya mjini ni Chota Mapene. Kila mtu anashiriki kwa buku na anachota mapene. Kushiriki ni rahisi sana. Cha kufanya kama wewe ni mtumiaji wa Tigo Pesa, M-Pesa, T-Pesa, Halo Pesa, Z Pesa pamoja na Airtel Money, ingia kwenye menyu yako ya malipo, andika namba ya kampuni 553111. Kumbukumbu namba ni 255 au andika neno GLOBAL. Weka kiasi ambacho ni shilingi 1,000. Weka namba yako ya siri, thibitisha na uweze kuchota mapene pamoja na zawadi. Hii ndiyo Chota Mapene. Kushiriki ni kuanzia umri wa miaka 18 au zaidi. Vigezo na masharti kuzingatiwa.